CUF kutoa salamu baada ya mjumbe kutoka chama cha CPC cha China, chama cha kikomunisti cha China, naye kutoa salamu za chama hicho, ambaye pia ni balozi wa China nchini Tanzania, Wang Ke. Na sasa tumsikilize Profesa Ibrahim Lipumba.
CCM kwa niaba ya vyama vingine vya siasa vya Tanzania natoa pongezi kwa mkutano.
Kabla ya Mheshimiwa Lipumba kuzungumza, natambua pia kuwepo na Mama Rashidi Kawawa na Mama Sokoine wako hapa. Karibuni, karibuni sana. Karibu Mheshimiwa.
Asante, na mimi nawapongeza kina mama viongozi hao tulifanya nao kazi kwa muda mrefu. Nawashukuru sana kupata nafasi hii na tunawapongeza kwa mkutano huu, mkutano muhimu wa kumchagua mgombea wa urais. Ombi letu kwa wana CCM, kwa mwenyekiti wa CCM, kwa mgombea mtarajiwa, tunaingia katika uwanja wa siasa wa kufanya kampeni, wa kutafuta chama gani kitakachoongoza nchi. Tufanye kampeni za kistaarabu, tushindane kwa hoja. Tuwape fursa wa Tanzania wachague viongozi wanaowataka. Nawatakia mkutano mwema, na sisi tunakuja na ajenda furaha kwa Watanzania inawezekana. Asanteni sana.
Asante sana. Natambua pia kuwepo kwa Mama Dr. Omar, tunaye hapa. Asante sana. Labda tumsikie kidogo Mzee Mrema ambaye tayari ameshatuchagua moja kwa moja.
Naam, baada ya Profesa Ibrahim Lipumba kuzungumza kwa niaba ya vyama vingine vya upinzani, Rais Dr. John Magufuli amemwita pia Lyatonga Mrema kwenda kuzungumza naye, kutoa salamu zake kupitia chama cha TLP, Tanzania Labour Party, ambacho ni chama pinzani pia, lakini kama alivyosema chama hicho tangu awali kimejipambanua kwamba kinaenda kuiunga mkono CCM na CCCM, lakini zaidi kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mpeni maiki nzuri. Watu wangu mko wapi?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 4 mwezi wa 5 sisi TLP tulikaa tukatafakari kwa makini nani atuongoze katika uchaguzi wa 2020. Halmashauri kuu ya TLP ikasema hatuna mbadala wa Dr. John Pombe Magufuli. Tukasema Dr. Magufuli anatosha. Hatukuridhika, tukakutana tena tarehe 8 mwezi wa 5 2020 kurevisit tulichosema tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka jana. Kura zote za kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa zikamwangukia Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 9 tukamwalika Polepole kwa niaba ya wewe Rais Magufuli na katibu mkuu aje kwenye mkutano mkuu ambao una maamuzi yote. Tukamwalika na huyu msajili yuko hapa aje kushuhudia kwamba kile kikao cha TLP hakikuwa cha magumashi. Tukapiga kura, hakuna kura iliyopotea hata moja. Wakasema wote bado wanaendelea kumtaka Dr. John Pombe Magufuli. Sasa ninachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Rais, sisi tumetoa fursa, hatukutaka kuweka mgombea urais, tukasema wewe unatosha. Kwa hiyo tulichokuwa tunataka ni kwamba tutafanya kampeni nchi nzima kuhakikisha unachaguliwa tena kwa mara ya pili. Ombi langu kwenu, nimeona kwenye mikoa mingine, kwenye majimbo mengine mnaweka wagombea 30 wanahangaika ili achaguliwe mbunge mmoja. Naomba hiyo fursa iliyopatikana ya wabunge kwenye TLP ya madiwani, naomba tujipange Tuhakikishe kuanzia kata zote tuna mgombea wa TLP na wa CCM. Kwenye majimbo yote tuna mgombea wa TLP na CCM. Hiyo ni fursa, fursa hiyo tuitumie, tusing'ang'anie jimbo moja CCM 30. Haya ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Na sisi tuliamua tusigombee urais kwa sababu ingawa TLP ni chama pendwa chetu, lakini tukasema kitakuwa na maana gani kama tutamkosa Dr. John Pombe Magufuli.
Haya, asante sana mwenyekiti wa TLP Mzee Mrema.
Asante sana.
Jamani, Mrema oye! Haya, sasa sijui nani mwingine ambaye labda tusikilize kidogo mawaziri wakuu wastaafu.